Amma ba'd, fa ya ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa tajarrada 'uryanan wa in kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue nafasi hii kukuaseni kumcha Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo, lakini pia na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Qur'ani Allah anasema, ba'da billahi minash shaitani rajim, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Je, imekujia historia, simulizi au mambo yaliyomtokea Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, ikumbukwe kile kipindi alivyoitwa na Mola wake katika Jabal Tuwa, Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, akamueleza akamwambia, idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda moja kwa moja mpaka kwa Firaun, hakika yeye bwana huyu amechupa mipaka, amepindukia. Binadamu ana sifa saa nyingine ya kusahau, kughafilika. Hebu nenda kidogo ukamkumbushe, ukamsemeze. Nabii Musa alayhi wala nabiyina salatu wassalam akielezwa maneno haya, alikuwa anatokea upande wa Madian, alikuwa anatokea nchi ya Jordan, nchi ambayo alilelewa na Nabii Allahi Shuaib ibn Yashjan, lakini yeye asilia yake ni Masri. Kilichompeleka kule kwa bahati mbaya katika uongozi wa serikali ya Firaun, aliua mtu bila kukusudia Nabii Musa, na huyu Firauni akatangaza kuuawa. Ilibidi akimbilie ughaibuni, akaishi zaidi ya miaka 10 kule. Baadaye anarudi tena, pengine yashasahaulika yale mambo, nikamuone mama, nikamuone dada, nikamuone kaka, kwa sababu wote alikuwa nao. Njiani tena safari hii alienda ni bachelor, hana mke, karudi tayari kashaoa. Wakati anarudi zake Nabii Musa akaona ishara ya moto sehemu, usiku tena, porini tena, hawana hata tochi. Waqala liahlihim kuthu inni anastu nara, akiambia familia yake, nisubirini hapa, nimeona moto, nikifika pale nitapata tu ishara ya jambo, hata tunaweza tukapata taa ya kuangazia safari yetu. Falamma ataha nudiya ya Musa, alivyouendea moto ule akaitwa, akanadiwa, akatangaziwa, akaambia Musa, huu ni moto lakini si moto wa kawaida. Kwanza hapo ulipo, fakhla'na alaik innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, tunakuomba uvue kanda mbili zako, uko sehemu safi mno. Halafu fastami lima yuha innani ana Allah, sikiliza nitakachokueleza kwa umakini. Katika matirionea ya watu nimekuchagua wewe, kwa hiyo hukuja kwa bahati mbaya, hii ni muqaddara. Nisikilize nikupe message. Message yangu, wama tilka biyaminika ya Musa, mkononi Najua ulichoshika, lakini nitaka nikufahamishe jambo. Hebu naambie nione utajibu nini. Umekamata nini mkononi? Qala hiya atawakkau alaiha wa uhushu biha ala ghanami, na isitoshe walia fiha maaribu ukhra, nimeshika bakora na kazi yake hata hajaulizwa useme, lakini Mungu ngamkadiria natembelea. Alafu mi mchungaji nilikuwa nikichungia, shaizoea bakora yangu hii. Mungu asema unaiita bakora, saufa yakunu tarikh, hiyo itakuwa kalenda, hii itakuwa historia mpaka shauri moyo watasimuliana bakora hii. Na mnaijua hii bakora imetoka wapi? Qulna hbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudai fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuna message watu wanatumiana, unajua ile bakora ya Nabii Musa ilikuwa nini? Sijui mpogopogo, sijui mpera. Unaijua wewe imetokea wapi ile bakora ile? Nabii Allahi Musa, Adam alipofanya makosa, Mwenyezi Mungu alimuondosha kule mbinguni, alimtoa kule na mke wake, na siku hizo hizo alitimuliwa Ibilisi, wa unzilatil hayy, na nyoka alifukuzwa. Nyoka naye ni alama ya shetani. Nyoka ndo alimponza Sayyidina Adam na mkewe. Kwa hiyo ukimwona nyoka muue, kumuua nyoka ni sunna. Uqtulul aswadain alhayya wal aqraba. Mtume kasema ukimwona nyoka na nge, hata kama unasalisha wewe ndo imamu, hebu endelea na sala, lakini humo humo muue huyu kiumbe huyu. Nyoka ni alama ya uovu. Sasa anasema Nabii Adam staili aliyoshuka kutoka mbinguni hakutumia ndege, hakukuwa na ndege, alishushwa na upepo, na ule upepo ulimshusha India, na kule India ulienda kumtundika juu ya mti, ambia sasa shuka taratibu taratibu. Miongoni mwa vitu alivyoshuka navyo mzee Adam, alishuka na jiwe moja linaitwa Hajarul Abyadh na white stone, na jiwe jeupe ndo liko kule Maka sasa hivi limebadilika, na usiniulize kwa nini limekuwa jeusi, sasa hivi linaitwa Hajarul Aswad. Lakini wakati huo ndo alishuka na bakora ya mzee Musa alaihi wala nabiyina salatu wassalam. Sasa hii bakora ina mambo yake hii, na usishangae shangae sana waliona na lini, usipate tabu sana. Mitume yote bwana wameleleka nyumba moja, kwa kifupi ni familia moja, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, shemeji yake fulani, mjomba wake fulani, baba mkubwa, baba mdogo, yani ndio mitume wote 200,000. Mitume wako 200,000, riwaya nyingine wako 124,000, wote ni familia. Mtoe mmoja tu, mpenzi wetu, mwalimu wetu, shifa yetu, Mtume Muhammad. Yeye ni uko Maka, si unaona kama hapa ametoka kwa Sayyidina Shuaibu. Shuaibu ni mkwewe Nabii Allahi Musa, mle mle tu. Na ndo maana ukisoma ndani ya Suratu Baqara kuna tabut. Tabut ni sanduku ambalo Bani Israili waliachiwa na Nabii Allahi Musa. Kuna mtume waliambiwa wamkubali, fabaatha Allahu, anasema Mungu, waqala lahumur rasul, mtume wao waliwaambia. Mtume wao wa kipindi ile alikuwa akiitwa Shamueli, Samueli, Wakristo wanamuita hivyo, kwamba mfalme mliotumilizwa naye mkimkubali mtapata ushindi, na kumkubali kwake mtaletewa lile tabuti, sanduku lenu. Ili sanduku lina nini? Bani Israeli walikuwa na sanduku ambalo hilo sanduku ndani yake lilikuwa lina vile vibao 10 vya Taurati ya Nabii Allahi Musa, alafu ndani yake kulikuwa na viatu vya Nabii Musa. Baadhi wanasema na ile bakora ilikuwa mle ndani ya Nabii Allahi Musa. Sasa walikuwa wenyewe imani yao kila wakipigana vita wakiwa nalo lile wanashinda, wanatawassal nalo, wanapata baraka. Walipopigana na Wayemeni likaporwa lile sanduku, Mayahudi wakawa wanyonge kweli kweli, wakawa wanyonge hasa. Sasa wakaambiwa mkikubali mtume huyu kumkubali, Lile sanduku litakuja likiwa limebebwa na malaika, tahmilul malaika, litaletwa limebebwa na malaika, na walimkubali na lililetwa, lakini si kwamba moja kwa moja malaika, likuja kwenye vile vigari vinavyoburuzwa na wanyama, lakini kwa msaada wa malaika. Sasa na hawa Bani Israeli wa leo hawa tuwafuatilie vizuri wanavyotupiga piga Palestina. Kama ile sanduku ndo wanalo, bora tuwanyang'anye ili mambo yaeleweke. Nabii Allahi Musa, alqiha ya Musa, dondosha bakora. Alivyoidondosha chini ile bakora, fatahawala, ikabadilika, min asa ila hayya, ikawa joka kubwa kweli kweli, na akaambiwa ikamate, khudhha wala takhaf sanuiduha sirataha alula. Kuna vitu tutaka tukuoneshe tu. Alivyoishika ikabadilika ikawa fimbo tena. Wanawachuoni wa tafsiri wanasema angeulizwa mara ya pili, wama tilka biyaminika ya Musa, umeshika nini? Asingesema tena fimbo, angesema amri yake Allah. Jengine, wadhmumu yadaka ila janahika takhruju baydha min ghairi suin ayatan ukhra, ingiza mkono mfukoni au kwa pani. Alivyoingiza akatoa mkono unang'aa kama jua. Asema hadhani burhanani min rabbik, hii miujiza miwili, hoja mbili ni silaha tunakupa uende kwenye taifa la Masri ukapambane na Firauni na watu wake. Hii miujiza miwili. Sasa Musa kilichomtoa pale ni kuua mtu, na yeye ni wanted, anatafutwa auawe. Halafu hivi sasa tena tunamjua Firauni ni mkorofi, yeye kazi yake kuua, haoni tabu. Ni katika wale watu waliokuwa wakisema tunataka tuurudishe ulimwengu kwa Mungu, hauna hata mtu mmoja. Anaua asubuhi na jioni kwa dhulma kubwa sana. Halafu ndo unatumwa kwake, akaomba dua, rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, na kuomba uliwepesishe jambo hili la kunituma, siwezi kataa tena. Kunjua kifua changu, wayassir li amri, jambo langu hili la kwenda, hebu lifanye wepesi unavyojua mwenyewe. Alafu ondosha kifundo katika ulimi, angalau maneno yangu yaafikiwe, lakini nsiende peke yangu, nichagulie na ndugu yangu Haruna anisaidie, maana jambo kubwa hili. Ukisoma katika sura Maryam asema wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wa nadainahu min janibi turi al-ayman wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Kwa rehema yetu tulimsogeza kaka yake Harun naye kumfanya nabii washirikiane. Kifupi, walienda mpaka pale kufanya dawa na zilianza balaa mapema. Alipofika pale akamwambia Firaun, ana rasulu rabbik, mimi ni mtume wa Mola wako, arsil ma'na bani Israil wala tu'adhibuhum, nachokuomba tu hawa bani Israili basi tena unaua sana wewe, naomba unipe tu wala usiwatese, yaishe. Sasa Musa, umekuja kukomboa watu, sio? Sasa tutakuaminije we ni mtume? Una chochote? Una alama yoyote? Una muujiza wote? Manake mitume walilingania kwa hoja na miujiza. Mawali wa Allah walilingania kwa karama taulia Allah, kwa makarama. Wanawachuoni walilingania kwa hoja. Wewe kama ni mtume, muujiza wako ni upi? Asema ndio umefika sehemu yangu. Akachukua kile kijiti chake au bakora chake, akaambia mzee, mbupokea hiyo bakora. Firauni hakujua ndo nini hiyo, kumtupia kudondoka chini bakora ile, la haula wala quwwata, ikawa chatu si chatu, anakonda si anakonda, na hakuna mnyama anayetisha kama nyoka mabwana. Yaani nyoka anatisha, anasisimua kuliko hata simba.
Ndio maana kaburini hakuna simba, kuna nyoka. Kwa hiyo nyoka akiingia ndani humu ulali, wasiwasi mkubwa. Hey, Musa vipi? Ambia bado subiri. Akaingiza mkono wake akammulika na mwanga mpaka mzee anafedheheka. Watu wanashangaa, yalini huyu mtoto aloyafanya haya? Ikabidi atengeneze siasa kidogo. Ndo watu wa siasa walivyo. Akamtengenezea siasa mbovu Nabii Musa, ambia anshajua, ajiitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa falanatiyannaka bisihrin mithli. Sasa umeshaenda kujificha sehemu, umejifunza uchawi, kwa hiyo umekuja na siasa ya uchawi ili utufukuze katika nchi yetu Musa, ili watu wajue Musa hana lolote, atafuta madaraka atakawe rais, watu wamchukie Musa. Hadhan lasahiran yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima. Hawa wawili, mtu na kakake Harun, wanga wawili hawa wanataka tu siasa yao wakufukuzeni katika nchi. Watu tunakaa na amani, amani iko wapi bwana? Sasa falanatiyannaka bisihrin mithli. Ndugu yangu, kama unataka uchawi hapa umejaa. Wewe andaa tu mapambano tukuoneshe sisi ni kina nani. Nabii Musa asema mimi si mchawi na siuogopi uchawi, na kama unataka tupambane, mimi nasema mau'idukum yaumu zina. Basi chagua siku maalum ya sikukuu, sio siku ya kienyeji, watu wanakusanyika sehemu tena, wa an yuhshara nnasa duha. Na mimi najipiga kifua mbele, watu wakusanywe mchana, sio usiku, sijui umeme umekata. Isiyuhum, wakachukua kamba wakazitia dawa na vijiti wakavitupa, zilionekana nyoka za ajabu zinapiga kelele, kobra si kobra. Watu wakafitinika. Biizzati Firaun, kwa heshima ya Mungu Firaun, la budda naghlibu Musa, lazima Musa apigwe chini. Firaun naye anasema huyu mtoto mdogo tu. Faujasa fi nafsihi khifatan Musa. Nabii Musa mwenyewe kuona ule mchezo aliogopa, alihofia. Lakini wanachuoni wanasema sio kwamba aliogopa nyoka, kwa sababu anajua nahnu qaumun ibta'athana Allah, hii ni nguvu ya dora tu, na mimi nina nguvu za Allah. Sisi ni watu tuliotumwa na Allah. Wa quwwatu rusul ma'al mursil, siku zote nguvu ya anayetumwa inaandamana na mtumaji. Nani kanituma? Ni yule ambaye walillahi junudu samawati wal ardh, ana askari mbinguni na ardhini. Hakuogopa nyoka, ila aliogopa watu wasije wakafitinika. Qulna la takhaf, Mungu akamwambia usiogope. Walqi ma fi yaminika talqafu ma sanau innama sanau kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata. Iachie hiyo bakora, unaogopa nini? Likatokea joka kubwa zaidi kuliko mara zote, likameza meza vile vijoka. Wachawi ndo staili yao ya mwisho mwisho kabisa, walisujudu kumwamini Allah, wakasujudu. Na Firauni aliwatesa, aliwaadhibu. Alipoondoka pale alitengeneza chuki. Alipotengeneza chuki akazidisha mara mbili kuchinja chinja vibaya Bani Israeli. Haya mambo ya kuwana ya miji hiyo haikuanza leo ndugu zangu, tokea zamani. Chinjwa vibaya, wawa. Si leo sinaona huko Palestini wanapigwa vitoto, pia alikuwa akichinja sana watoto. Hayakuanza leo haya mambo haya. Mpaka watu wakamfuata Nabii Musa, wakamwambia Musa, we ulipokuwa haupo tuliteswa kama hii, sasa hivi upo, mziki umezidia, nusra iko wapi? Akamwambia ya qaumi isbiru asa, watu wangu kuweni na uvumilivu. Hivi sasa mkiona jambo limezidi kuharibika ndio linatengenezeka. Sasa hivi Mungu atamwangamiza adui yenu. Nabii Musa alikuwa na miujiza yake 9, ndio hii ilidhihiri. Muujiza wa kwanza kumtingisha Firauni na hajaamini, bakora ile kuwa nyoka, hakufua dafu, anamuona mchawi. Muujiza wa pili, mkono ule kuwaka na hakuamini. Nabii Musa hapo akaomba dua, asema huyu ya Rabbi laqad ataita firauna wa hamana zina, Hawa si umewapa mamlaka, uongozi, pesa, dola, maaskari, wana watu, ndio maana wanafanya yote haya. Tmis, hebu lete nuksani na mtingishiko katika vipato vyao, katika uongozi wao, lete jeshi tuone. Jeshi la mwanzo ikaletwa tufani, pepo mkali unafungua milango, unamtoa mtu dirishani, majengo yanadondoka, pakatingishika. Akamwambia Hamana Firauni, unaona hizi vurugu hizi, hatupumui, usishangae msikiti ukadondoka huu. Musa na Mola wake washaanza balaa. Mwite Musa tuongee kiutu uzima. Akamwambia, hebu ongea na Mungu, inshallah tarudi upande wako. Kwanza wewe ni mtoto wangu, nimekulea, hatuna ugomvi. Nabii Musa akafurahi kweli kweli. Ha, ya Rabbi, basi simamisha haraka haraka sasa hivi anasilimu. Alikuwa anatamaa aongoke. We, hey. Tufani lilivyoondoka akazidisha kufuru na kejeli, ataka atengenezewe mlima akamuone Mungu wa Musa uko juu. Nabii Musa akakasirika, Mungu bado huyu hasikii. Wakaletewa mtihani wa chawa kunguni mpaka wanakonda. President mzima muda wote kwa kikao anajikuna, anatolewa kunguni huku mpaka wanakonda, mpaka wanakufa chawa hizo. Ambia Musa, njoo hii fedheha pia nishakulea, hebu mwambie Mungu basi tutasilimu. Mungu basi kidogo. Jambo la nne hilo likatulia. Kisha baadaye wakarudisha kufuru, ukaletwa mtihani wa chura, wanakufa kwenye majumba afu wakubwa, wana harufu mbaya. Hebu fikiria we panya afe ndani mwako nyuma ya kabati afu umuoni alipo, amkaliki mle ndani, choma mafuta ya taa, choma petroli, washa perfume, lakini we kila muda ukifika unateseka, hata ipo kwa heshima gani utatoboa. Niambie, chura wanaingia wanakufa kila kona. Umevaa koti lako zuri kama yeye, unaona tayari machura wamefia humu ndani. Basi kisha wakaletewa nzige, kisha mtihani wa mwisho akashika adabu. Ule mto Naili ule ndo walikuwa wanakunywa na kufanya shughuli zao. Pale kuna Bani Israeli na pale kuna Makiptu ya Qabat. Hawa Makiptu ndo watu wa Firauni. Basi Bani Israeli wanaenda kuchota maji wanakunywa, lakini watu wa Firauni na Firauni mwenyewe wakichota yale maji, yakifika nyumbani mtungini tu yote yamekuwa damu. Akiachota anywe yanakuwa damu wiki nzima, Firauni hajanywa maji. Maji ni uhai mkubwa. Akaona sasa hii kali, ama hii kweli ni kali. Mpaka ikafikia hatua mtu anaingia nyumba ya Bani Israeli, bwana naomba maji kidogo, huku yashakuwa damu, ambia kwenu bwana, haya maji safi. Akimpa damu. Mtu akasema nitakufa na kiu bwana, hebu kunywa wewe, alafu mimi naachama mdomo wangu nitemee ndugu yangu, nitakufa. Hala, haya, anakunywa Bani Israeli. Ayafungua mdomo, yakifika kule tu damu. Firauni asema mmesalimu amri. Kwa hili Musa, mimi sisilimu nikwambie ukweli, lakini chukua. Akatangaza migration zote fungueni, msiwazuie, wache waondoke, sitaki tena. Ilikuwa jioni jioni hivi walivyoruhusiwa Nabii Musa akasema mapambano makubwa. E bwana, huyu haelewekagi, anaweza akageuka. Sasa hivi sasa tunahama huu usiku, ijalu buyutakum qibla, nyumba zenu zitieni alama, maana zilikuwa zimechanganyika Bani Israeli Mkipti, ili iwe alama kugongeana tuondoke. Wakaondoka usiku wakaelekea upande wa Palestine, walikuwa 600,000. Kile kitendo cha kuondoka kupita migration bila kugonga, walifurahi sana, wakasema hatuamini kufa tena. Basi asubuhi kulivyokucha, kwa sababu wao ndo walikuwa wanafanya kazi ngumu za udhalilifu, wanateswa. Ikaonekana nchi hamna movement, magari hayaendeshwi, matakataka hayaondolewi, mizigo haibebwi. Hamana anamwambia Firauni, kitu kidogo tu unatingishwa na mtoto bwana, sasa nani atafanya kazi? Tuwafuate tuwarudishe. Wakaanza kufuatwa. Huku nyuma wakaona makomando na maroketi na magari wanawafuata tena watumwa wao. Wakakumbuka ile ile miaka ya maangamivu. Watu wakamwambia Musa, sisi ni mudrakun, wallahi tunaangamia, mbele iko bahari, nyuma jamaa wanaturudisha. Wanaanza kulia. Nabii Musa asema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, haliwezekani, Allah yuko na mimi na Maiyatullah. Natangaza na yakini, wacheni ninong'one naye mtaona. Nabii Musa akaambiwa, hebu gusa kidogo bahari. Ikapigwa bahari, habari zake kubwa. Bahari ndefu kama pale Nungwi kwenda Pemba, kina kirefu, imesimamisha kuta bahari, njia nyeupe. Musa akaambia Bani Israeli, piteni, hamna kuangamia. Ushindi mkubwa wa mapinduzi ya nchi, kuokoa taifa kutoka katika koloni, vifijo na shangwe, wanavuka pale. Alipofika pale Firauni alikuwa na akili zake, anamnong'oneza kwanza, anawapa watu propaganda, yeye akili yake uongozi tu, na huku kufikiria ukubwa huku kutakutia majanga. Alipofika pale anawaambia watu, si mnaona bahari imepasua njia kwa kuniheshimu mimi Mungu, wewe pita sasa, mbona upiti? Alafu anamnong'oneza Hamana, si nilikwambia huyu mtoto mchawi? Ambia ndio tumfuate, ambia we, ikiungana bahari mimi naweza ili. Si Mungu wewe? Ambia wewe tuheshimiane, mimi na wewe unajua tunapanga, mimi Mungu kutoka wapi bana? Sasa Mungu alitaka yule ajue kilichomtoa kanga manyoya. Akatokea pale Sayyidina Jibril na farasi wa kike mzuri, na farasi alopandwa na Firauni alikuwa siku nyingi ya kupanda wa kiume. Akashawishika, akaanza kumkimbiza farasi wa Jibril, ajua farasi wa kawaida. Jibril naye si mwingi wa ufundi, akazama kwenye maji mle. Anamwambia Musa, we tulia tu tuoneshe jambo hapa. Firauni kaingia bila kutaka, alivyoenda yeye makomando wanamfuata, wanajua mzee kaamua, mzee hataki upuuzi. We kufika kati kati ya maji, mtu wa mwisho kuvuka katika watu wa Bani Israeli ni mtu wa mwanzo kuingia katika watu wa Firauni. Musa akaambiwa geuka nyuma, piga haraka haraka bakora. Allahu akbar. Maji yalikuja kwa spidi. Alishuhudia pale Firauni. Akaja Jibril akampiga mdomoni mwake na kitu. Wewe ushaaswi, umeonyeshwa aya zote hizi, maji yanageuka damu, kiburi tu. Ayatul kubra, akaonyeshwa miujiza mikubwa, fakadhaba wa asa. Umeasi, umepinga, umekusanya watu, umenadi we Mungu. Hivi sasa hatutaki shahada hiyo. Sasa hili tukio hili ni tukio kubwa. Kwa kufunga maneno yangu, maustadhi tuwe na tabia ya Mtume Muhammad. Mtume tabia zake anapenda kuwapaisha sana mitume wenzie. Nabii Yusuf alipopatwa matatizo, alivyoambiwa atoke gerezani aligoma, asema sitoki hata kama mfalme kaniita, mpaka waitwe wale wanawake waulize kwa nini walijikata vidole vyao. Na Saida Zuleikha aje aulizwe alinifunga kosa langu nini? Pale Mtume alimpigia saluti Nabii Allah Yusufu, akasema huyo ana hilmu, ana anatun, yuko makini sana huyu mtume. Ningekuwa mimi Muhammad fasta tu ningeenda kule kwa mfalme tena. Lakini alikuwa anatengeneza mambo. Si kweli kwamba mtume angeenda. Anapenda kuheshimu mtume mwenzie, anatuonesha hivi, anatuonesha hivyo. Ilikuwa kila akimsimulia Nabii Allah Shuaib anasema dhaka khatibu al-anbiya. E bwana Shuaibu bwana mambo yake alikuwa ndo mfasaha wetu, anajua kusema jambo mpaka unaelewa. Yani kila ukimtaja mtume, mtume lazima aongezee kitu ndani yake. Na sio huyo tu, wengi kila unayemtaja, huyo Ibrahim ndo babu yangu mimi, ndo kadha. Yani ina maana watu wa dawa itakiwa mashehe wenzio wakubalishe kwa watu, wasifie. Sijui sisi ni dawa ya wapi, shekhe mwenzio ndo unamponda ngine, lakini ndo unamkanyaga kweli kweli. Mtume wale ni madai wenzie, alikuwa akiwatukuza. Sasa wakati anaingia Madina pale mtume akawakuta Mayahudi wanafunga siku inaitwa Ashura. Leta siku kama hii, ambia wewe hujui hii siku, babu zetu waliokolewa kwenye koloni, aliangamizwa alokuwa anawaua mtu mmoja anaitwa Firauni, akaangamizwa siku hii, wa ahlaka adui, akanusuriwa mtume wetu Musa akapita na watu wake, wa ahlaka aduwihi, na adui yake akakosa ushindi, Musa akanyanyuka. Kwa hiyo hii ni siku kubwa, tunafunga kusherehekea, tunafunga kuiadhimisha. Na mtume ana tabia, baadhi ya mambo anapenda kuyasherehekea kwa kufunga. Kufunga ni sehemu ya sherehe. Suila an yaumi lithnain, Aliulizwa, mbona Jumatatu unafunga? Ambia sawa, dhalika yaumun ulitu fi, najisherekea mimi ndo siku nilozaliwa, au unzila alayya fihi, ndo siku nilotelemshiwa Qur'ani, na ienzi sana hii kwa kufunga. Lakini pia na hii siku ya Alhamisi, ambia Alhamisi ndo siku ya malipo, Mwenyezi Mungu anachukua mizigo yetu, basi siku ile naiadhimisha mimi na kufunga ndani yake. Kisha alivyoona wanafunga Ashura, kwa sababu mtume anapenda ndugu zake mitume, akasema oh, yani kumbe mnaisherehekea hii siku kana kwamba tulikuwa hatujui vile mnamtukuza Musa, basi sisi Musa ndo wetu kuliko nyie, hii ndo siku yetu. Mtume akageuka nyuma asema mufunge siku ya Ashura, tumpongezeni Nabii Musa ndo wetu. Na Nabii Musa anampenda mtume na mtume anampenda Nabii Musa. Ni hawa tu Mayahudi wanamnanga mtume, sijui Musa wala mimi Musa ndo mtukufu wa Bani Israili, wala wana mafungamano, wana undugu mkubwa. Ndiyo maana kaka yake Harun, yani katika wajukuu wa Sayyidina Harun, mtume kaoa, amemuoa Safia binti Huyai. Lakini ukijua wana mafungamano, ile safari ya Isra ingeanzia pale Maka tu, lakini Mungu kampeleka mpaka Madian kuonesha hawa ni wamoja. Na hata alipofika mbinguni, falamma jawazahu, alipompita Nabii Musa kidogo, Nabii Musa alilia akamwambia mtume, njoo tuongee kidogo, ni wamoja hawa, ni ndugu yake. Na kila saa anamsifia mtume. Aliwaita watu sahaba zake, anawaita awape chochote kitu, awagawie. Nishamaliza. Mmoja akasema hadhihi qismatun la udila fiha wa ibtigha mardhatillah laqad wajada ahla. Mtume ana upendeleo. Mtume gani bwana? Anawapa watu wake wa Maka tu. Mtume aliumia akasema hivi asipofanya uadilifu Mungu na mtume wa man yadil ala al-ard, nani atakayefanya uadilifu kama yeye hakufanya uadilifu? Huridhiki nilichokifanya? Asema siridhiki ya Rasulullah, hapo umependelea. Mtume akamkumbuka ndugu yake Musa, rahimallahu Musa, Mungu amrehemu kaka yangu Musa, laqad udhiya ashaddu min hadha, alipewa maudhi zaidi ya haya, fasabara, akampa sifa, akawa anasubira hata ya kwangu ni madogo. Sasa na sisi siku hii tukisherekea ya Ashura, kwa sababu ni yetu, kwanza tunavuta hisia Nabii Musa kaokolewa na watu wake, Waislamu wenzetu, watu wema hao, lakini pia tunapata ujira wa kufutiwa madhambi ya mwaka mmoja. Hesabu zetu kama si Jumamosi ya Ashura itakuwa ni Jumapili. Niongeze maneno kwa sababu Mtume kana hayatuhu mahbuban inda Allah, maisha yake yanapendwa na Allah, na Allah kamwamini Mtume, atakachokisema ni wahai. Mtume amesema ukifunga Ashura unapata dhambi za mwaka mzima kufutiwa mwaka mzima. Sasa kama ofa ndo hiyo, sisi ni binadamu, unaweza ukajikuta, wala usiogope, si uko hapa Ijumaa vup umevia gesti, hakuna atakayekuokoa, sijui shehe wa mtaa, sijui khitma peke yake, hakuna. Yale matendo ulioyaweka mbele, unaweza ukakuta hii ya Ashura ukawa kumbe uko ndani ya ofa, umekufa na jidhambi lako, lakini una ofa. Sasa hii siku moja inatupitaje ndugu zangu wa Kiislamu? Kwa kila mmoja amuulize shehe wake, hii Ashura, hebu tuambie hasa ni Jumamosi ni Jumapili? Mimi naona ni Jumapili itakuwa. Tufungeni siku hiyo moja ili tuepukane na matatizo ya madhambi. Baada ya kuyasema hayo, nikome hapo. Tujitahidini kutoa sadaka, tutoe sadaka kwa utukufu wa hutuba kama hizi zinazotukumbusha kale. Haya mambo tunayapata kwenye Qur'ani peke yake, huwezi kuyapata kwenye internet. Internet haijui mambo ya kale. Internet original ndio hii, kila historia imejaa humu ndani ya Qur'ani. Qur'ani ina vitabu vitano ndani yake. Kitabu cha mwanzo iko tauhidi, kumpwekesha Allah. Kitabu cha pili iko tabshiri, data za pepo uzipati internet, ziko humu peke yake. Kitabu cha tatu indhar, mambo ya moto unayapata humu peke yake. Kitabu cha nne adwa, maombi ya kila sampuli humu yamejaa. Na kitabu cha mwisho Alqasas, simulizi, historia za aina mbalimbali. Tena kitabu kilivyokuwa kinatisha, yote haya unayapata hivyo vitabu vitano vyote vipo ndani ya Suratul Fatiha, alhamdu tu peke yake. Ndio maana ina majina manne, inaitwa Ummul Qur'ani, imemeza Qur'ani nzima. Inaitwa Suratus Sala, tutasalia hivi sasa, lakini inaitwa Mathani hiyo hiyo, na inaitwa